Viongozi wamesema wachezaji wanne muhimu. Na Try Again kasema kwamba anataka mchezaji ambaye anacheza national team. Sio mchezaji anakuja hapa kwao national team acheze. Kwa atakuwa sio mchezaji. Kwa Simba inataka mchezaji ambaye anamsajili safari anatoka national team. Na sisi tusubiri viongozi, tusubiri wamejipanga vipi, na sisi tutapata jibu soon. Soon tutapata jibu.
Mtapata jibu ya wachezaji gani?
Wachezaji gani ambao Try Again kama kiongozi mkubwa katika timu katuambia. Na mimi na uhakika naye yule mzee.
Ni wale wale ambao unasema ndio mnawahitaji
Tusubiri.
au wale mshanyamazia maana
Achana na wachezaji ambao wako kwenye mitandao sasa hivi, kwenye Instagram, kwenye TikTok na wachezaji wengine.
hamwataki tena?
Wachezaji ambao nilikwambia, wachezaji kutoka Simba ni wachezaji ambao atakuja kuisaidia Simba. Kiongozi kaongezea tena kingine kwamba anataka mchezaji akisajiliwa Simba awe yuko national team. Si ndio? Awe national team. Kama sio mchezaji wa national team, kwa nini sasa kuja kumleta hapa? Kwamba unamtoa mchezaji kule ambaye anakaa bench au national team hajulikani. Sio mchezaji wa kutumikia Simba. Tuna mashindano makubwa sana. Tunakutana pale, tunakutana na Horoya, tunakutana na Raja, tunakutana na Vipers. Ni timu kubwa, lazima tupambane. Lazima tupate wachezaji ambao ni wenye viwango vya wachezaji kucheza Simba.
Mchezo dhidi ya KMC Mwanza ambao mnacheza weekend hii. Mmezungumziaje mechi hiyo? KMC wamejipanga, wanasema tumejipanga kuhakikisha Simba anadondosha alama tatu kwenye mchezo huu.
KMC siku zote wanajipanga. Na ndio maana msimamo wa ligi siku zote wako pale pale. Umeona eh? Siku zote wenyewe wanajipanga. KMC wamepeleka mechi Mwanza nafikiri kwa sababu ya mapato, ili wapate hela. Kufungwa kuko pale pale. Kufungwa pale Mwanza kuko pale pale. Wamepeleka mechi Mwanza kwa sababu wapate mapato nafikiri ya kujikimu na mambo mengine. Lakini kuwafunga Simba pale, kuwafunga pale KMC Mwanza kuko pale pale. Pale tunachukua point 3. Bila wasiwasi, tarehe 26 Simba tunampiga pale.
Mechi ya mtani wako dhidi ya Azam. Mtani wanakuambia wana Simba wengi kwenye mechi hiyo watakuwa wanaiombea zaidi Yanga ampige Azam, kwa sababu wanakuambia endapo Yanga akimpiga Azam, Simba atakuwa anajihakikishia nafasi ya pili. Lakini Azam akimpiga Yanga, Simba hawezi kupata nafasi ya pili, atakamata nafasi ya tatu. Mchezo huo.
Mimi siku zote naangalia timu yangu, siangalie timu nyingine. Mechi ya Azam na Yanga nawaangalia wao kama wao. Atakayefungwa akashinda mimi siangalii hilo. Mimi naangalia timu yangu tunafanya nini kwa wakati huu ambao tuko nafasi, tunapunguzaje gap ya point 6 za mtu wa mbele yetu. Kwa hiyo sisi siangalii, mimi siangalii Yanga kashinda, kaangalia Azam kashinda. Watajua wao kama wao. Mimi naangalia je, nafikaje pale juu? Napunguzaje zile point 6? Ndio kitu ambacho nakiwaza. Kwa hiyo matokeo yote ya Azam na Yanga mimi hayanihusu.
Kwa hiyo mechi hiyo wote unaiombea Yanga ili bado upate nafasi ya pili.
Siombei timu yoyote kati ya hapo. Yaani siombei timu yoyote. Mimi nachoangalia timu yangu inafanya nini na nawezaje kufika pale juu. Simuombei Yanga, simuombei Azam. Yaani wao watajua wenyewe na
Ushawahi kukaa siku moja ukaipigia dua Yanga?
hata siku moja haitakuja kutokea. Yaani nikae kabisa nisikie niombee Yanga. Haitakuja kutokea. Wala haipo kitu kama hicho.
Na mashabiki wa Simba mnaambiwa mna njaa kali sana sasa hivi na timu yenu.
Bwana Simba tuko vizuri sana. Unajua Simba kwanza tunajua mpira. Unajua mpira ukiujua haukusumbui. Matokeo uwanjani, hadi kama ushajua mpira, matokeo uwanjani yote yale yapo hivyo. Hamna timu, hamna mtu ambaye tuseme duniani alitegemea kwamba Afrika Morocco ataingia nusu finali. Hakuna. Hakuna alitegemea hivyo. Lakini kaingia nusu finali Morocco. Kwa hiyo mpira sasa umebadilika. Sasa hivi inacheza modern football. Sio mpira wa zamani ya kukariri kwamba mimi nitaingia uwanjani nitafunga mtu fulani. Hakuna. Mpira umebadilika na lolote litakalotokea kwenye ligi ya Tanzania hii, ligi bado. Mimi naamini tuna nafasi ya kuchukua ubingwa.
Bwana, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba Sports na yote ambayo yanazungumzwa. Unawaambia nini mashabiki wa Simba Sports lakini pia hata viongozi wa Simba Sports?
Mashabiki kwanza wao watulivu. Mashabiki wawasikize viongozi wanaongea nini. Viongozi nao waangalie mashabiki wao wanahitaji nini. Kwamba kiongozi anakaa pale ili amfurahishe mashabiki pamoja na timu. Sasa na sisi mashabiki tunaangalia viongozi wanaongea nini. Kwa hiyo wote wawe watulivu, upande wa viongozi wawe watulivu, upande wa wapenzi tu wawe watulivu, na wapenzi na wachezaji nao wawe watulivu. Mpira ndio upo hivyo. Kuna matokeo ya kikatili yanatokea, lakini lazima upambane nayo. Huwezi kusema mimi nikiongoza nitashinda tu, nitashinda tu, hapana. Vitu vya uwanjani unaingia wewe na matokeo yako, lakini uwanja unakukusuta uwanjani pale. Kwa hiyo washabiki wa Simba naomba wawe watulivu. Timu yetu iko vizuri na tuwe na amani.
Mashabiki wa Simba kuweni watulivu, timu iko vizuri na iko na amani kweli kweli. Ni maneno ya Alberto Chelula, mwana Simba wa damu kabisa. Unaweza ukaacha comment yako kwa vitu tulivyozungumza tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.